Njema kwa wajane na hasa wale ambao wanahangaika kutafuta haki zao baada ya kupoteza waume zao kwenye familia walizokuwa wanaishi, na hususani katika utafutaji wa mali ambazo walitafuta kwa pamoja, lakini sasa wamebaki wakiwa na majonzi makubwa na machungu makubwa. Nitakumbuka mwezi wa 4 mwaka huu nilikutana na kina mama wanaotaabika kwenye kufuatilia mirathi zao katika ukumbi wa Mlimani City, na ilikuwa ni tarehe 4 kama sijasahau, ambapo tulikuwa na utaratibu kama ofisi ya mkuu wa mkoa, tukawa na fomu, na hizo fomu tulizitengeneza ili zitusaidie kuainisha makundi mbalimbali na stage walizofikia. Manake kuna watu ambao walikuwa na kesi mahakamani, kuna watu ambao walikuwa na kesi baraza letu la ardhi, lakini kuna wengine walikuwa hawajui waende wapi. Na tulipata watu wengi sana, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Sasa baada ya hapo, lengo letu kama mkoa sio tu kuangalia na kunufaika watu wengi wanapojaa kwenye makongamano tunayoitisha. Lengo letu pia kutafuta wapi pana changamoto katika mfumo wetu wa utoaji wa haki au uelewa wa wananchi wetu juu ya upatikanaji wa haki zao na nafasi yao na wajibu wao, ili hatimaye tuweze kuenda kwa pamoja bila kuwa na matatizo makubwa sana. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam, haikuwa na picha nzuri idadi ya wale watu walivyokuwa wengi. Ilikuwa ni picha inayotosha kutuonyesha kuna mahala kuna tatizo na mambo hayajaenda sawa. Kuita umati wa watu wengi kama wale, wakaja wote, tena wengine wamelala ukumbini pale wakisubiri hiyo kongamano, ni dalili ya kwamba kuna sehemu kuna tatizo. Na ndugu zangu waandishi, mfahamu ya kwamba waliofika pale inawezekana ni hata robo hawafiki katika wale watu wote wenye changamoto hizo. Moja, wako watu ambao walishindwa kuja kwa sababu ya kuogopa kuchekwa, lakini tatizo la mirathi wanalo. Wako watu ambao walishindwa kufika kwa sababu hawakuwa na taarifa, lakini wako watu ambao walishindwa kufika kwa sababu hawaamini ya kwamba inawezekana tunapoteza tu muda wetu. Tulishaitwa sana kwenye makongamano, kwenye maofisi mbalimbali, lakini hatujapata msaada. Kwa hiyo jambo lile lilitupa sababu ya msingi zaidi ya kufanya uchunguzi wa kina na kuangalia tatizo liko wapi. Na kwa kweli nimekuja kufuatilia na wataalamu wetu, tukaja kubaini ya kwamba sheria yetu ya mirathi ni ya mwaka 1865. Mwaka 1865 ndio sheria ya mirathi tunayotumia katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia sheria ya kimila inayosaidia kwenye hizi changamoto za mirathi ni ya mwaka 1963, tena yenye tangazo namba 463 la serikali, ambayo na yenyewe ndio tunaitumia. Lakini sheria nyingine ambayo tunaitumia kwenye mirathi ni sheria ya imani ya Kiislamu. Maanake ukisoma vizuri kwenye Qur'ani mle ndani utaona maelekezo ambayo Mtume Muhammad aliweza kuyatoa yanaweza kusaidia kugavana haya mambo. Mwanamke hajatambulika kama ni sehemu ya mtu aliyechuma pamoja. Yaani ukihesabu zile mali za mwanaume, mwanamke naye anahesabika kama ni mali ya mwanaume. Hasa huku kwa mwanamke inabidi akasajili ili aweze kutambulika. Lakini mapungufu mengine tuliyobaini ni kwamba kuna changamoto kubwa sana, nani msimamizi wa mali za marehemu? Na confusion iliyopo ni kujua msimamizi na mlisi. Sasa contradiction hizi zinapelekea baadhi ya watu kukosa haki zao. Mathalani, kwenye msimamizi wa mali za marehemu anaweza akateuliwa mtu yoyote yule akasimamia, lakini mlisi mke ni sehemu ya mlisi ya mali za marehemu. Sasa kuna sehemu zingine unakuta mke anapokuwa msimamizi wa mali za marehemu ni mtu mwingine, Anazichukua zile mali za marehemu, anazikumbatia, anaanza kumpa mke wa marehemu kama anamsaidia. Inabadilika, inakuwa kama ni msaada, sio haki ya mke wa marehemu. Sasa sisi mapendekezo yetu ni kwamba mke wa marehemu anakuwa ndio miongoni mwa msimamizi wa mali za marehemu, au mme wa marehemu, maana yake mgane, kwa sababu hapa tuna mgane na tuna mjane. Maana yake mgane anakuwa ni sehemu ya msimamizi wa mali za marehemu. Hapa tunachohangaika ni kutoa utata nani mwenye, kwa sababu ukiweka watu wawili tofauti, mwisho wa siku tunaona kina mama wanaendelea kuumia na kama vile wanahudumiwa msaada. Lakini sio tu hivyo, sheria haijatoa muda maalum wa kesi kusikilizwa. Matokeo yake kuna watu wanafuatilia mirathi mpaka wanakufa, wanaacha watoto wao wanafuatilia tena nao mirathi.